J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Uhali gani mtazamaji wa J&R Mtita TV, rafiki namba moja burudani pamoja na michezo. Mimi jina langu naitwa Chris Beda Mwana Janduro, na nyuma ya kamera ninaye director Amani au AP Classic Wear. Karibu sana katika mahojiano exclusive interview. Kushoto kwangu ni mchambuzi masuala ya soka nchini Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Si mwingine ni chuma cha Mjerumani. Huyu hapa Ibrahim Ambokile. Atuambie mawili matatu juu ya yale ambayo yanaendelea katika ulimwengu wa soka nchini Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Kubwa zaidi ligi kuu ya soka, lakini pia mashindano ya kimataifa. Na hapa nitaanza kwa engo ya upande wa timu ya Simba kuelekea mchezo wao wa mwisho wa pili, yani katika mchezo wa shirikisho barani Afrika kwenye nusu fainali. Je, yeye anawaona wapi? Lakini pia ameridhishwa na ubora wa timu ya Simba katika mchezo uliopita kule Zanzibar ama ilikuwaje? Kaka, habari za wakati huu?
Nashukuru Mungu niko poa.
Yes, uko salama kabisa.
Niko salama ndio.
Yes, pole na majukumu na hongera pia na majukumu.
Nashukuru pia, lete maneno.
Yes, bwana, tuanzie hapa. Simba Sports Club mnyama, wamekuheshimisha ama wamekuaibisha? Cha kwanza.
Sikutegemea Simba kufungwa kwenye mechi hii dhidi ya Stellenbosch, lakini masikitiko yangu nilizungumza mapema kwamba hii mechi Simba inabidi msiba wazike Zanzibar, lakini kwa namna moja ama nyingine Simba imeshindwa kumaliza mechi. Maanake kama Simba ingejihakikishia kushinda goli 3 na kuendelea au goli 3, naamini kabisa kwamba ingeenda Afrika ya Kusini kwenda kutembea. Sasa nini maana yake? Afrika ya Kusini bado kuna kazi ya Simba kuweza kulinda goli na kuweza kupata magoli mengine au kulinda goli hilo ambalo moja ameweza kulipata. Naipongeza kwa kile ambacho ameweza kukifanya. Ni heshima kwa taifa, sio kwa Simba peke yake, ni heshima kwa Afrika Mashariki na Kati. Licha kuwa Simba hii ya maombi, licha kuwa Simba hii ambayo dua ni nyingi sana nje ya uwanja, inapambana kwa sehemu yake. Na hadi hapa Simba ilipofikia, licha ya kufika nusu fainali, bado haijafikia hata robo ya ubora wa Yanga ambayo ilishiriki mashindano haya, mashindano ya Confederation ya Africa. Bado ni kweli inasonga hatua, lakini bado haijafikia level ya Yanga ile, bado haijafikia.
Najitafuta sana
Bado haijafikia Yanga ya Confederation. Hatukusikia habari za dua, hatukusikia habari za maombi, hatukusikia sisi tunakataa uwanja, hatukusikia kukataa mtangazaji, hatukusikia. Maana Yanga iliacha Simba level ya mbali sana kwenye mashindano haya wakati inashiriki hadi kufika finali.
wenyewe kwa wenyewe. Hapo kweli umenikumbusha jambo. Hivi kuna uhalisia wote ule kutangaza mechi, mtangaza mechi fulani au Ambokile achambue mechi fulani ndio mtu ashinde?
Hapana, ni hofu tu na ni mambo ya kishamba. Kuanza kumwataki mtangazaji wa game kwamba ana gundu ni mambo ya kishamba kabisa. Gundu iko kwa wao wenyewe. Wao wanatakiwa kuangalia kikosi chao kina ubora wa aina gani, na sio kuanza kuwafakamia watu ambao hawahusiki kwa namna moja ama nyingine au kivyovyote kabisa kwenye mechi zao. Hapana, Simba jipange kwenye mechi ijayo kwa sababu wanapata matokeo chanya. Yeah.
Sawa. Lakini kwa namna ambavyo mwatazama Simba, unadhani nafasi hiyo wanayo? Umezungumza vizuri kichambuzi zaidi kwamba Simba wana mambo muhimu ya kuyafanya, kuongeza magoli au kuzuia lile goli ambalo wamelishinda. Lakini sasa basi natamani kufahamu performance yao, je, inaridhisha na matumaini makubwa Tanzania itabuka kidedea kwa Simba kufuzu?
Sasa swala la kufuzu swala lingine. Ni mechi ambayo imekuwa ngumu hapa nyumbani. Lakini Simba sio timu ya kusema kwamba inayofia timu yote barani Afrika. Niseme tu kwamba lolote linaweza kutokea. Kwa Simba hii ya maombi inaweza kufuzu. Kwa Simba hii ya mambo mengi nje ya uwanja inaweza ikafuzu. Kumbuka Simba ndio timu ambayo inajiandaa katika maeneo mengi, nje ya uwanja na ndani ya uwanja, na maombi ndani yake. Inaweza ikafanikiwa vizuri kabisa, licha ya kuwa kuna kazi ambayo wanatakiwa kuifanya wachezaji wa Simba. Cha kwanza ni kuhakikisha kwamba wanatumia nafasi ambazo wanakwenda kuzitengeneza, lakini pia ni kupunguza kabisa makosa. Kama wale jamaa waliweza kuwakomalia Simba wasipate goli lingine, maana inawezekana Simba wakakosa goli kabisa au Simba wakafungwa. Inawezekana, ni football. Yes.
Pia natamani kufahamu hapo hapo katika engo ya Simba. Kuna jambo sijalielewa. Mtu ambaye amewavusha kutoka sehemu moja mpaka kwenda sehemu nyingine licha ya ushindi mwembamba, jamani ninamzungumzia Ahoua, imekuwa kama gumzo sasa akizungumzwa na sio mashabiki labda wa Yanga ama Azam, ni wenyewe wa Simba wakimzungumza kwa negative. Hii kitaalamu imekaaje?
Of course ni kweli Jean Charles Ahoua alikosa umakini wa kuweza kufanya finishing na kuhakikishia wana Simba kutoka uwanja wa Amani wakiwa na amani. Lakini ambacho amekifanya ni kitu ambacho kinatokea kwa wachezaji wengi duniani. Kwa wachezaji ambao au kwa timu ambayo inajiamini kwenda kufanya jambo lote Afrika hii, sikuona haja ya kumwataki sana Jean Charles Ahoua. Simba alishakosea kwenye madirisha mawili, kubwa na dogo. Na ndio maana manunguniko haya yote tunayaona. Timu imeshinda, lakini washabiki na wapenzi wa Simba hawana amani au hawana furaha. Sio kwa bahati mbaya, ni kutokana na kikosi chao cha kauka ni kuvae, au ni kutokana na kikosi cha ilizi ya mganga ikipotea ndo kama ya manunguniko yanaanza. Kwa hiyo ninachokiamini ni kwamba wakijipanga kisawasawa wanakwenda kufanya vizuri, wakiamua
Endapo kama wakijipanga vizuri na kiamua.
wanaweza kufanya vizuri. Licha kuwa ni mechi ngumu sana.
Sawa.
Inawezekana ukajiuliza, hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Tunajivunia huduma bora ya malazi, chakula na vinywaji. Utapata free breakfast, free wifi, free swimming pool. Vyumba vyetu ni vya kisasa na vifaa vya kipekee vinavyofanya siku yako kuwa ya kufurahisha na yenye kumbukumbu nzuri. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya shughuli mbalimbali na garden ya kupigia picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Wasiliana nasi kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.